Lazima tu pesa zitaisha, zitaondoka, huwezi ukabakia na chochote. Lakini wewe mwenyewe ni mtu ambaye unapata pesa. Tuchukulie mfano, hizi ni pesa umeshazipata, lakini baada ya kupata tu hizi pesa, ndugu zako wanakupigia simu, kuna shangazi anaumwa nyumbani, wewe ndo unatakiwa utume. Wewe unahisi matatizo ya familia yako yote yanakutegemea wewe, yaani wewe ndo unatakiwa ufanye kila kitu. Utajiri unategemea pia kuwa na moyo mgumu, yaani sio kila kitu ukiambiwa unatakiwa ukifanye kwa wakati huo huo. Kuna watu wengi ambao wamefeli kwenye maisha, sio tu kwa sababu ya madeni, lakini pia ni kwa sababu ya wanakuwa kama wanajali sana matatizo ya watu wengine kuliko yao. Hao watu wengine ambao wewe unajifanya unajali matatizo yao leo, hata wewe ukifa maisha yao yataendelea na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo acha kutumika kijinga. Maisha yako na utajiri wako unategemea kwanza kuwa na ngangali. Yaani ukipata pesa, sheria au sharti la kwanza la pesa, ukipata pesa yoyote utakiwi kuitumia at the same time. Itulize kwanza. Ukishaituliza anza kufikiria ni nini ufanyie kile pesa ili endelee kuzalisha maradufu. Kuna wenzio ambao wanafanya biashara kama unaoyafanya, wameajiriwa kama ulivyoajiriwa, wana michongo, ni mawinga Kariakoo kama wewe, lakini wana magari, wana majumba, wana biashara zao zinaendelea. Lakini wewe biashara zako haziendelei na zimekufa. Kwa nini? Kwa sababu unajali sana matatizo ya familia yako na ukoo wako. Watu ambao ni majirani zako, hao ni watu ambao wanapokea tu, hawajawahi kufikiria kutoa. Yaani wewe ukiwa mtoaji sana, watu wengine wanaamini kwamba wewe hutakiwi wala ustahili kusaidiwa. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo wewe haufanikiwi kwa sababu pesa unapata, lakini hizi pesa, matatizo ya ndugu zako, familia, ukoo, unajikuta huna chochote, unaishiwa, huna lolote. Haya, mfano wewe ni kijana unapata pesa, ndio hizi ndo pesa hizi, lakini hapa hapa una wanawake 15. Kwenye hao wanawake 15 unatakiwa uwalipie hela ya saluni, uwalipie kucha, wengine unawaonga. Kila unapokutana na mwanamke unampa hela ya nauli, unampa hela ya chakula, unampa hela ya wigi. Wanawake 15 bro, huwezi ukatoboa. Lakini wewe mwenyewe ukipata pesa tu, yani unaenda kufanya biashara, lakini pesa ndo umepata. Ukishapata kila weekend huko Kidimbwi, huko sijui 1245, huko sijui wapi, huko Samaki, huko baa, unataka uwaonyeshe watu kwamba wewe ni champion, wewe ni mwamba. Kwa hiyo moral of story ni kwamba sio kwamba wewe unapata pesa zinapotea, uelewi zinaenda wapi. Sehemu zinakoenda pesa unazijua, unaijua. Siwezi kutaja mambo yote, video itakuwa ndefu sana, lakini sehemu ambayo pesa yako inaenda wewe unaijua. Kaa, tuliza akili, jifikirie. Ukipata pesa huwa unalipa madeni? Na je, hayo madeni huwa yanaisha? Haya, je, ukipata pesa huwa unatumia kwa wanawake au wanaume? Je, ukipata pesa unaipeleka yote kulipa kodi ya nyumba alafu wewe unabaki empty? Je, ukipata pesa unatumia kuzalisha? Yaani kivyovyote kama